Muda bwana kutafuta bwana.
Karibu bwana.
Ah, asante bwana.
Vipi bwana? Mbona hivyo bwana?
Safi bwana, twenzetu bwana tukatafute tukaangalie riziki huko.
Ah. Basi sawa shehe.
Ah, twende bwana. Ah. Twende bwana.
Asubuhi bwana.
Kwani sasa hivi ndo anatoka sasa hivi.
Asubuhi bwana.
Ah. Twende bwana.
Bwana bwana bwana. Samaki yenyewe hamna.
Yaani samaki hakuna kabisa ndugu yangu mzee Jongo.
Mitumbo inatoboka kila kitu hamna kitu yani.
Ah. Yaisha kwa tatizo sasa hivi.
Tatizo kweli kweli.
Hatupati hela.
Tatizo kweli. Ah, yani huko mbali kweli kweli yani.
Yaani hatari kabisa.
Mimi ndo maana nakwambia tupige mabomu. Wewe usikii, piga mabomu.
Tutaweza tukapata nani wa samaki wengi?
Samaki napata wengi, mimi napiga mabomu, samaki wengi. No, nimepiga sana mabomu mimi.
Kwa tufanye tupige mabomu.
Yaani ukiangalia samaki wangu wengi, wengi nawapata.
Eh.
Napiga mabomu.
Sawa sawa. Tupige mabomu ya.
Nikikwambia nyavu kubwa hatupati samaki.
Japo ndogo?
Nyavu ndogo tunaenda tunashona nyavu ndogo. Au hata neti zile tunachukua.
Sawa sawa.
Eh. Aweza kufanya mambo ya ajabu sisi.
Aisee, yani leo inabidi nifunge funge nyavu yangu hapa, ikienda baharini leo, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia nipate pate alau riziki kidogo ya kusomesha watoto wangu. Niwekeweke neti yangu vizuri hapa, nisubiri wenzangu tuje tuondoke sisi.
Habari bana.
Ah, salama ndugu zangu.
Eh, vipi?
Karibu sana.
Unafanya nini hapa?
Ah, narekebisha rekebisha nyavu yangu hapa mzee.
Sasa nyavu gani unatumia rafiki yangu?
Hii nyavu nzuri sana kwanza ndio inahitajika na serikali maana
Kipato kenyewe cha samaki ni kidogo tunachopata baharini. Alafu tunatumia nyavu yenye matundu makubwa kama haya. Tutapata kweli samaki hivyo?
sasa hii nyavu ndugu zangu, hii nyavu ndio inatumika na serikali kwamba inasema kwamba tunapotumia
Eh.
Hata kama wakisema serikali tutumie nyavu, upati samaki
Sikiliza nikueleze wewe. Usiwe
Hiyo upate samaki.
tumeenda.
mbishi, usiwe mbishi, tulia nikueleze. Hii nyavu kwamba serikali inasema kwamba tunapotumia nyavu ya matundu makubwa inasaidia kupata samaki, na nyie mnapotumia nyavu ndogo mnatumia mabomu yenu.
Sikiliza bwana mzee, sitaki kutuharibia siku. Sisi tunatumia nyavu ndogo na utuambie.
Sasa sikia, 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 niwaambie vijana wangu, unajua nini?
Ah, tuambie. Eh.
Tunapotumia hizi nyavu hizi zinatusaidia kwamba nyie mnapotumia nyavu ndogo zile mnaenda mnazoa mpaka samaki wale wadogo.
Mm.
Sasa mnapofanya hivyo nyie mazani familia yetu huko baadaye wajukuu wetu watanufaika na nini?
Wewe unashangaa sisi kutumia nyavu ndogo?
Ndio.
Na mabomu tunapiga. Sembuse nyavu ndogo.
Bado mabomu tunatumia.
I see.
Wajukuu zetu watakuwepo.
I see.
Eh, wewe utakuwepo? Unaangalia wakati ujao wewe utakuwepo.
Wewe si una watoto eh?
Watoto watajua wenyewe,
Bwana mzee Chupwile,
Wewe una watoto,
watapata itakuwaje?
mzee Chupwile.
Eh, mzee Chifu,
wewe una watoto.
Tuondoke.
niambie mzee Jongo.
Tuondoke mzee Chupwile.
Ah, tuondoke.
Tuondoke mzee Chupwile.
Pumbavu.
Nakwambia nini?
Kabla mli wetu.
Twende bwana.
Mzee Jongo, hizi kazi zinahitaji sana nguvu. Tutazeeka kabla umri wetu.
Mimi nishachoka hapa.
Ah, maisha magumu, samaki hawapatikani. Tunaenda babu. Tunaenda. Ah, hali sio shwari ndugu yangu. Hali sio shwari kabisa.
Mzee Njupwile.
Mzee.
Tumeenda na mabomu 50 mzee Njupwile. Hatujapata samaki hata mmoja mzee Njupwile.
Jamani, maisha yashakuwa magumu. Hivi itakuwaje? Leo nitakula nini? Sijaongeza kipato chochote.
Twende tupeleke mtumbwi wetu.
Biashara yenyewe haiendi, nakaa tu hapa kufukuza nzi tu. Ah, jamani, maisha haya ah. Maria. Jamani, muda umeenda, hebu nikanunue kwanza mboga nipike, muda umeenda sana. Madigo, Habari yako?
Safi, karibu mteja.
Shoga yangu mzima.
Mzima za siku.
Naona mboga umepata.
Naam.
Mbona samaki wenyewe wadogo wadogo hivi madigo?
Shoga yangu, yaani kule baharini samaki hamna kabisa, yaani siku hizi hamna, wavuvi wanarudi hivi hivi wa mikono mitupu, shoga yangu.
Inaonyesha kweli samaki hamna, maana kijijini kwetu tunapata shida sana sasa hivi.
Yaani hata mimi huko nikienda kutafuta samaki nahangaika sana kuwapata, shoga yangu.
Yaani watu hadi wanaosahau kula samaki sasa hivi wanakula mboga za majani.
Shoga yangu ndio hivyo, utafanyaje?
Sasa shilingi ngapi samaki wako mwenzangu?
Hapa fungu shoga yangu 1000.
1000.
Yaani pote hapa 1000.
Mwenzangu niwekee basi mafungu mawili.
Sawa shoga yangu.
Asante shoga yangu, biashara njema.
Sawa shoga yangu. Asante, karibu.
Haya, poa. Nilikuwa sasa hadi kukupa hela shoga yangu.
Shoga yangu, inawezekana samaki amekuchanganya alivyo wadogo.
Mwenzangu asante.
Haya, karibu tena.
Haya, baadaye.
Haya, karibu.
Haya.
Haya. Maisha haya jamani. Sijui nifanye biashara gani mimi. Nachoka.
Kwa mwenyekiti bwana. Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Odi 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 mwenyekiti, mwenyekiti. Odi odi odi.
Oh, karibu. Karibuni. Habari zenu?
Mwenyekiti si bwana. Ah, safi bwana. Sisi tumekuja hapa tuna tatizo moja bwana.
Vipi?
Ah, naomba muda tukae kidogo.
Ngoja ngoja shike katika tuongee. Maana mlivyokuja mmekuja hai hai jamani.
Ah, tusaidie bwana, leta kusaidie.
Yaani tuna vitu tuzungumze na wewe mwenyekiti.
Kuna shida gani kwani mbona tunatishana?
Haiwezekani. Haiwezekani. Huu mwaka wa 15.
Kwani kama
Mwaka wa 15. Haiwezekani mwaka huu tu.
Ah!
vipi jamani, mmepatwa na nini? Mbona?
Mbona miaka ya nyuma ilikuwa kama hivi?
Jamani, mnanichanganya
Yaani mwaka huu umekuwa mwaka mgumu sana mwenyekiti.
Jamani.
Pole, moshazeeka.
Uzee huu una mambo sana.
Pole pole pole. Mmepata janga gani?
Mwenyekiti, mambo yameshakuwa magumu. Mwenzangu, hebu mwambie mwenyekiti hapa.
Mwenyekiti. Mambo ni magumu kweli kweli. Samaki hamna kabisa baharini. Na sisi ndio tunategemea kipato hicho ili tuweze kukidhi mahitaji yetu.
Polo, mmeenda baharini mmekosa samaki.
Na familia zetu.
Sio leo tu mwenyekiti.
Sio leo.
Huu mwezi sasa hivi unaisha, sisi baharini hatupati kitu mwenyekiti. Tumejaribu kila namna.
Basi msipaniki sana, maana jana nimepigwa simu huko makao makuu. Kuna watu wanakuja.
Hizo zinaweza zikawa habari nzuri mwenyekiti.
Kuna watu wanakuja wakuja kutemshi kuhusu wao masuala ya uvuvi.
Watu gani wanakuja? Watu gani?
Aha.
Ah, watakuwa wizarani.
Nahisi tatizo litatatuliwa vizuri tu, wala msijali.
Sawa sawa.
Afu nyinyi sio watu wa kwanza kuja kunalalamikia samaki wameisha. Kila watu wanakuja kunalalamikia.
Ndio ndio.
Mwenyekiti.
Hili swala lishakuwa.
Nimekumbuka.
Tuambie.
Pia nao wanakuja kuelezea masuala ya ufugaji wa samaki.
Ufugaji wa samaki ndio nini sasa?
Ufugaji wa samaki? Ufugaji wa samaki ndio nini mwenyekiti? Samaki tokea
Ndio hapo
Samaki anafugwa?
lini anafugwa? Mimi sijawahi kuona samaki akifugwa maisha yangu yote.
ndio hapo sasa
Miaka 15 niko
Samaki afugwi bwana. Samaki anapatikana baharini, mitoni, maziwani. Samaki afugwi.
samaki anafugwa? Samaki acha kutuambia habari zako mwenyekiti.
Wewe ushasikia wapi samaki anafugwa? Acha habari kama hizo mwenyekiti.
Samaki tokea lini anafugwa yeye?
Hizo ajuza.
Ah, hebu mwambie mzee Chupwile huyo.
Haiwezekani. Hizo ajuza. Mimi siamini.
Ah, labda kitu kama hicho bwana.
ndio hapo msubiri sasa mkatangaze wenzenu. Ikifika kesho waje pale wakasikia kama hizo kama samaki wanafugwa kesho wanakuja wataalamu.
Kwa hiyo anakuja kesho mtaalamu. Tunamsubiri kwa hamu huyo mtaalamu ili tumsikie.
Ndio msijali sasa.
Tutampinga kwa hiyo samaki afugwi bwana, afugwi.
Jamani, msiwapinge, takiwa muwasikize, muwape moyo, mpate elimu na nyie.
Sawa sawa. Kwa hiyo kikao saa ngapi?
Kikao saa 10, watangazeni wenzenu.
Sawa sawa. Kesho saa 10.
Basi sawa mwenyekiti. Wewe usio na wasiwasi, sisi tutaifanyia kazi.
Sawa.
Haya, karibuni.
Haina shida.
Haya, asante sana mwenyekiti.
Sawa sawa mwenyekiti bwana.
Haya. Na
Sawa.
Jamani,
mmenitisha. Mmenitisha maana samaki samaki, kama mtalalamika masuala ya samaki. Ndio mkawatangazie tena, msisahau.
Sawa sawa, usijali.
Wewe usijali mwenyekiti. Sisi tutalifanyia kazi hilo.
Wasisitizieni. Sawa.
Hilo usijali mwenyekiti.
Wananchi oe.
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 Habari zenu jamani.
Salama.
Safi.
Nzuri.
Kwanza napenda kuwashukuru kupoteza muda wenu wote leo mmekuja hapa kumsikiliza mwenyekiti wenu anasema nini.
Ndio.
Leo ndo siku ambayo imewadia ambayo nawatangazia kama kutakuwa na wataalamu wanafika. Kwa hiyo naomba tuweke subira kidogo, tuwasubirie hao wataalamu wakifika, wana machache ya kuongea na sisi.
Hao wataalamu. Haina shida.
Haina shida.
Sisi tunawasubiri.
Sawa, asanteni. Uliza.
Hatuna
Hamna.
Hamna swali.
swali.
Basi tuongeze subira, tuwasubiri.
Mimi na swali.
Karibu.
Mwenyekiti, hivi zile mbolea za pembejeo zitakuja lini?
Baada ya mwezi mmoja kesho tutakaa sawa, usijali.
Sawa sawa.
Ndio hao.
Watakuwa ndo hawa. Hawa mwenyekiti.
Naomba tusimame tuwakaribishe wageni wetu jamani.
Jamani.
Karibuni sana.
Karibuni sana.
Karibuni sana.
Karibuni sana bwana.
Habari zenu, habari zenu.
Sawa sawa.
Salama.
Salama, karibuni.
Salama mwenyekiti, tunashukuru sana.
Karibuni, karibuni.
Asante sana.
Karibuni mkae.
Asante sana.
Naomba mkae wana
Asalale.
Hawa ndio wageni wetu ambao wanasema tuwasubiri, wana machache kuongea na sisi. Naomba niwakaribishe wenyewe waweze kujitambulisha na waongee ambacho kilichofanya waje hapa. Karibuni sana.
Habari za saizi jamani.
Salama bwana. Salama. Karibu karibu.
Sisi hapa tumewatembelea. Nadhani kama alivyowaambia mwenyekiti wenu, ni wageni tunatoka makao makuu. Tumekuja hapa kuwapatia elimu juu ya ufugaji wa samaki na kuwaelimisha kutokutumia uvuvi haramu. Kwa majina mimi naitwa Chifu Maregesi, nashukuru sana.
Asante. Mchana.
Salama.
Kwa majina naitwa Latifa. Nimekuja kuelimisha juu ya uvuvi haramu.
Nashukuru.
Kwamba swala la uvuvi haramu, kuna aina nyingi ya uvuvi haramu. Kuna aina nyingi za uvuvi haramu. Naomba mnisikilize, naombeni mnisikilize. Kuna aina ya uvuvi haramu wa kutumia mabomu na kutumia baadhi ya nyavu ambazo hazistahili. Uvuvi haramu ambao unaweza kusababisha wale samaki kupotea baharini na kaja kusababisha hata baadaye kukosa samaki wale ambao kizazi kijacho. Unaweza ukasema kwamba unafanya hivyo kwa ajili yako, lakini inabidi kujali kizazi chako cha baadaye, kwa sababu unaweza ukapata mtoto ambaye mtoto wako anaweza kawa na kizazi chake kingine wakakosa kupata samaki asili, njia ambayo sio nzuri. Kwa hiyo kama ulikuwa unajua unatumia mabomu, vile vitu ambavyo sio vyenyewe.
Huyu mbea bwana. Wewe ni mbea sana. Wewe ni mbea, unashindwa kuwa na kifua kama mtoto wa kiume. Unashindwa.
Mwenyekiti, mimi niliwaambia hawa kuhusu uvuvi haramu, wakawa wananibishia. Nashukuru leo mtaalamu amekuja, basi atuelezee vizuri.
Basi naomba tumsikize mtaalamu.
Kaeni mtulie, tusikilize, msiwabishi.
Lazima la utumiaji wa nyavu, ambao kuna nyavu ambazo zinastahili na ambazo hazistahili. Nyavu ambazo zinastahili ni zile nyavu ambazo zitakuwa zinaelekezwa kisheria. Nakala nzima atapeni mama mwenyekiti hapa, ambayo mtasomewa ili muweze kuelewa vizuri. Na kuna pia nyavu ambazo hazistahili, ikiwemo zinaitwa kokoro. Zile nyavu hazistahili kwa sababu zinabeba samaki wa aina yote, wakubwa, wadogo, zote. Pia kuna swala zima la utumiaji wa mabomu. Mabomu yale sio mazuri kwa sababu unaporusha lile bomu unaenda kuharibu yale mazalia ya samaki, ikiwemo na nini na matumbawe, ambayo sio vizuri kwa kizazi kijacho, kwa sababu kishaharibu vile wale samaki wanakuwa wanakosa makazi yao maalum, kwa watakuwa na wanaondoka zao, kitu ambacho sio kizuri. Inabidi tujirekebishe katika swala zima hilo ili kwa ajili ya nini kizazi chetu kinachokuja. Sasa nimkaribishe mheshimiwa hapa aendelee kwa mambo mengine. Asante.
Pumua.
Mheshimiwa mwenzangu, tumekuja wote. Habari za saizi tena jamani.
Salama.
Na mimi swala zima mwenyekiti ameshawaelekezeni kwamba ni juu ya ufugaji wa samaki. Na sisi hapa ni wataalamu, nipo hapa mbeleni kwa ajili ya kuelekeza. Cha kwanza, kabla hujafuga samaki, inatakiwa uwe na vitu vya msingi vitatu. Kitu cha kwanza ni eneo. Eneo hilo utaangalia eneo linastahili au halistahili, utaangalia vipi? Kuna udongo unaitwa udongo mfinyanzi. Huo udongo ndio unastahili kwa ajili ya bwawa la udongo. Au kama udongo ni wa mchanga, utatengeneza bwawa kwa kutumia simenti. Kitaalamu inaitwa concrete pond.
Concrete pond ndio nini?
Hilo ni kutengenezwa kwa kutumia simenti.
Na hilo bwawa linahusiana na ufinyanzi.
Hilo bwawa linalohusiana na ufinyanzi kitaalamu inaitwa earthen pond. Kitu cha pili kutoka kwenye hilo swala la ardhi, kitu cha pili ni maji, cha muhimu. Na baada ya maji ni mbegu za samaki unazoenda kuzitumia. Kwa hiyo kwa mbegu tunashauri utumie mbegu za sato au kambale. Ila kutumia sato ni vizuri zaidi kwa sababu wao kwanza katika swala la kulisha hawahitaji chakula kingi sana na wanakuwa kwa muda mwafaka. Na muda wa samaki kukua vizuri ni ndani ya miezi 6. Ukimlisha vizuri ndani ya miezi 6 tayari samaki wako atakuwa amekuwa vizuri. Tumeelewana jamani?
Ndio.
Na mimi hapo mmenielewa.
Kwa hiyo tayari tulikuwa tumeshazungumza na mama mwenyekiti, katuelekeza kwamba tukutane kwenye kikao kwamba kuna tatizo la samaki, samaki sasa hawapatikani baharini. Na kama mnavyojua watu kwa kweli sasa hizi tumeongezeka, tumekuwa wengi Tanzania, tupo zaidi ya watu milioni 50 sasa hizi. Kwa hiyo samaki kadri watu wamekuwa wazidi kuongezeka na pia vyanzo vya asili ambavyo vina samaki, samaki wanapungua. Kwa hiyo serikali kama serikali tukaona jambo la muhimu ni kuanzisha kitu kinachoitwa ufugaji wa samaki. Umeona jamani? Kwa hiyo utakapofuga samaki wako ndani ya miezi 6 unavuna samaki wengi na wanakusaidia katika kutatua changamoto ya ukosefu wa samaki. Naamini kwa wauza samaki na kwa wale watu wanaopenda samaki kama mimi, tutapata samaki wengi na tutafurahia maisha ya ufugaji wa samaki. Nawashukuru sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Oe.
Oe.
Wananchi oe.
Oe.
Natumaini tumewasikiza wageni wetu na tumepata elimu. Kwa hiyo sasa hivi cha msingi ni kutendea kazi vitu ambavyo walivyotuambia. Ningependa kutoa shukrani kwa wageni wetu waliofika. Kwa niaba yenu na kwa niaba yangu nasema asanteni sana. Niwaahidi wataalamu wetu kwamba vile ambavyo mlivyotuambia tutavitendea kazi, tutatengeneza mabwawa, tutaanza kufuga samaki. Then tutaita pale ambapo tutakapokwama mje kuangalia zetu tunavyoendelea. Pia tukiendelea vizuri tutaita nje kuendelea kuangalia maendeleo yetu na utupe ushauri katika shughuli yetu. Asanteni sana.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana bwana.
Asante sana mtaalamu.
Asante sana bwana mtaalamu.
Asante sana.
Wanangu, kumbe swala la ufugaji wa samaki linawezekana.
Mimi niliwaambia, lakini niliwaambia
Mzee Jongo, hili swala sasa tushapewa ufumbuzi.
Afisa, nani namba yako ya simu?
Na mambo yatakuwa vizuri.
Yaani kumbe samaki anafugwa kweli.
Yangu 07 2 60.
Na nimemsikia pale mtaalamu anasema kwamba kutakuwa na faida nyingi katika hili jambo.
Asante sana mama.
Na hisi litatatua matatizo yetu ya kutokupata samaki.
Tutafaidika sana kijiji chetu.
Na mtoto wako atenda na shule.
Na pia tumeshapata elimu kuhusiana na uvuvi haramu, matumizi ya mabomu na pia kutumia nyavu ndogo. Na kisha tutumie nyavu fulani. Tulikuwa tunambishia bwana kijana.
Nashukuru sana mzee.
Asante sana.
Asante sana
Nashukuru sana mzee.
Asante sana.
bwana.
Mzee Chupwile, tunabidi tubadilike mzee Chupwile.
Sawa mzee Jogo.
Tunafanya
Hivi maendeleo ya samaki yamepatikana.
Ndio hivyo shogangu.
Mwenzangu upunguze bei.
Shogangu.
Hawagesi sasa unakuja saa hizi. Saa 5 hii, sasa utakuwa wako wapi saa hizi? Kila ngoja niwasubiri watafika.
Odi.
Karibu.
Asante.
Karibuni sana.
Asante mama mwenyekiti.
Karibu.
Asante, asante.
Asante sana.
Karibuni mkae.
Asante sana mama.
Haya, asante.
Nimewasubiri muda mrefu ila hamjakawia sana.
Kweli sasa hivi kidogo njiani kuna matatizo ya usafiri na mvua hizi zinazoonyesha barabara kidogo zimeharibika.
Na hizi mvua. Karibuni, lengo kuu la kuwaita hapa ni kuhusu ule mradi wetu.
Ndio.
Sawa? Bwana mlipotuelimisha tumefanikisha. Kwa hiyo nikokuwa hapa nataka muje mwenda mkaangalie kule zetu tulivyokuwa tunafanya yale mabwawa tunavyoendelea. Ila sasa kuongea sana nataka twende kule mkaone.
Haya, sawa.
Sawa?
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Basi tunashukuru sana kwa nini unasema? Yaani nasema kwamba nimefurahi sana kama mmeanzisha huu mradi. Itakuwa ni vizuri sana katika kijiji chenu.
Na mimi nimefurahi sana. Unajua umetusaidia sana. Maana wananchi wangu walikuwa wanalalamika, oh, samaki zinapungua baharini, sijui nini. Kwa wanashindwa kuendelesha maisha yao.
Mama tunashukuru sana. Yaani ni jambo jema sana kama mmeanzisha mradi, jambo jema sana.
Sawa. Asante Sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Naamini sasa hivi matatizo ya samaki yatakuwa yamepungua.
Yaani tunasomesha sasa hivi watu wanafunzi wetu.
Sawa sawa mama mwenyekiti.
Maendeleo mazuri.
Tunashukuru sana.
Haya.
Endeleaje huko?
Sawa, twende.
Sawa sawa mama. Sasa mama mwenyekiti, ndio maeneo yako huku mliofanyia mabwawa yenu eh?
Ndio huku hata wanakijiji ni mwambao waje huku watusubiria, maana nishawaambia kila kitu kama nyie mtafika.
Kumbe wanakijiji tayari wameshafika mabwawani huko eh?
Washafika. Yaani hapo tukienda tutawakuta tu wanafanya mishe zao.
Sawa sawa mama. Sawa sawa mama.
Na mwenyekiti, hata mimi naona mazingira yenu ni mazuri sana sasa hivi.
Mazuri na hapa tuna mpango unahitaji kwa kitaalamu yale mabwawa.
Kwa kitaalamu mabwawa ya udongo wanayaita earthen pond.
Msema ndo anafaa kufuga nini?
Yeye anafaa kufuga samaki aina ya kambale mama.
Kambale. Sasa kambale wana tabia ya kujificha ficha kwenye udongo. Tutakosa jamani.
Hapana, yani wakati wa kuvua inatakiwa mpunguze maji kiasi. Mtakapokuwa mmepunguza maji, hata kuwavua itakuwa ni kazi nyepesi.
Mabwawa mawili ya kijiji.
Sasa mabwawa ndio haya kumbe.
Ndio Mpe kidogo.
Haya bwana sasa.
Ndio haya mawili, mengine hapa, mengine hili hapa. Tunashukuru Mungu tushavua kama tani moja hivi ya samaki ndani ya miezi mitatu. Kwa hiyo tunatarajia kuvua samaki wengine ndani ya miezi mitatu ijayo.
Mnaendelea vizuri.
Tumeendelea vizuri. Wana kijiji na wao jamani.
Sawa sawa mheshimiwa.
Ndio hapo.
Yupo na wageni pale mheshimiwa.
Afadhali waje kuona maendeleo yetu kwa kweli.
Wageni kutoka wizarani. Mheshimiwa.
Karibuni, karibuni, karibuni.
Karibuni jamani.
Karibuni.
Karibuni sana.
Asanteni sana.
Karibuni.
Karibuni.
Asanteni sana.
Madam, karibu bwana. Kijijini kwetu hapa.
Karibuni kijijini kwetu.
Kwa hiyo hawa ndio wanakijiji ulionao kwenye kijiji chako.
Kama mfano kwenye kikao ndo hawa.
Sawa sawa. Na huko mmeweka nini wanakijiji?
Hiki ni chakula.
Hichi ni chakula.
Sawa sawa. Mnachotumia kulishia samaki wenu?
Yeah.
Ndio mheshimiwa.
Ndio.
Kwa siku mnalisha mara ngapi kwa siku?
Mara mbili.
Kwa siku mara mbili tu.
Mara mbili.
Ndio.
Muda gani na muda gani mnatumia kulisha?
Mchana na
Tunalisha asubuhi na jioni.
Asubuhi na jioni. Sawa sawa. Mwanakijiji yuko makini sana huyu. Nashukuru sana bwana.
Asante.
Sawa sawa. Sasa nilichokuwa nataka nijue, nilikuwa nataka nijue labda changamoto zipi mmekumbana nazo wakati wa ufugaji wa samaki wenu mpaka kufikia muda huu.
Changamoto ya kwanza ni chakula kinauzwa bei ghali sana, bei ghali mno mno, yaani kinatugharimu sana.
Sasa kuhusiana na chakula nilikuwa naomba nijue. Chakula hiki mnanunua kwa watu au mnatengeneza ninyi wenyewe?
Tunanunua kwa watu.
Tunanunua kwa watu.
Sawa. Kama mnanunua kwa watu ndio maana mnanunua kwa gharama. Maana watu wanauza kilo moja shilingi 4,000.
Ndio.
Na kwa maisha yenu bado kufikia hatua ya kununua chakula kilo moja shilingi 4,000 na mabwawa yenyewe ni mawili, 5,000.
Huku tunauza 5,000 mheshimiwa. Tunauza 5,000.
Na usafiri juu.
Sasa poleni sana.
Tu poleni.
Kwa gharama hiyo inakuwa ni ngumu sana kwa maisha yenu mlionayo kununua chakula kilo moja.
Tuweze kutengeneza wenyewe.
Fundisheni.
Sawa.
Msijali.
Itatusaidia.
Sawa sawa, asanteni sana.
Msijali, msijali, msijali.
Tunawashukuru sana.
Sawa sawa.
Tunashukuru sana mheshimiwa.
Ah.
Mwenyekiti.
Mzee Jongo, unaonaje hali sasa hivi?
Hali kweli kwa kweli sasa hivi ni shwari kabisa mzee Jupwile.
Umeona eh? Maisha sio uvuvi tu.
Maisha da kweli mzee Jupwile.
Maisha sio uvuvi, hadi ufugaji pia.
Tulikuwa tunakosea sana mzee Jupwile.
Ndio, ndio.
Huoni sasa hivi tunapata kipato?
Kipato tunapata kikubwa, tani za samaki tunapata mwenyekiti.
Kweli ufugaji umetusaidia mzee Jupwile. Mimi kwa mimi binafsi nimefurahi sana na jambo hili mwenyekiti alilofanya.
Ndio, ndio. Nimefurahi sana. Yaani sio wewe tu, mimi nimefurahi zaidi yako bwana Mr. Jongo.
Mzee Jupwile naona una furaha kweli mpaka unasahau kulitaja jina mpaka Kiingereza mzee Jupwile.
Nafurahi yani sio.
Mzee Jupwile bwana, kweli maisha sasa hivi ila mzee Jupwile tunakosea sana rafiki yangu kufanya yale mambo.
Eh. Kweli kabisa. Tuko tunaharibu mazalia ya samaki.
Na sisi inabidi tukaelimisha wenzetu.
Eh? Pasipo lazima tukatoe elimu kwa wenzetu.
Twende bwana mzee Jupwile.